Okay, ni siku nyingine tena, siku ambayo vijana wa town tunasema kwamba ni siku ya utafutaji. Mimi naitwa Chiwaga, hilo ndio jina langu. Instagram pale natambulika kama CWGTZ. Leo hii bana, tuna moja ya interview kubwa sana, haswa kwa wadau ambao wanapenda interview nzuri. Basi hii ni moja kati ya interview nzuri sana ambayo tunaweza kujumuika pamoja. Ni kuna jamaa mmoja anaitwa Nimekumind. Wengi ili jina limekuwa maarufu sana siku hizi haswa kwenye social network, nazungumzia Instagram, YouTube na TikTok. Kuna mengi sana ambayo tutazungumza naye na kuna mengi utapata kufahamu jamaa ni wa aina gani, jamaa ameanza kuigiza au kufahamu kwamba yeye ana kipaji cha kuigiza kipindi gani. Yote kwa yote tuwe hapa, muhimu basi subscribe hapo chini, bonyeza alama ya kengele kuwa pamoja na mimi kuanzia mwanzo wa hapa tunapoanzia mpaka pale tutakuwa tuna sign out kwenye moja ya interview nzuri ambayo hata mimi nainyoshia mikono kama chupa ya konyagi. Karibu. Kama ulishawahi kusikia jina la Nimekumind, inakuwa sio ngeni kwako hii sura kuisema ndio yule jamaa wa Nimekumind. Huyu jamaa ni moja ya wadau ambao sasa hivi wanafanya vizuri sana haswa kwenye social network. Nazungumzia Instagram, nazungumzia huko kwenye Facebook watu wanapenda kumtumia, lakini pia vile vile TikTok, lakini pia vile vile YouTube. Bana, mambo vipi?
Aisee, safi ndugu yangu.
Mimi nafurahi sana kukuona leo na nimepata nafasi hii na mengi zaidi ya kuzungumza na wewe, lakini yote kwa yote, kwanza nimefurahia uwepo wako.
Na mimi nimefurahia sana uwepo wenu. Jambo
Unajua bwana, katika vitu ambavyo watu wengi sana wanazungumza mitandaoni kupitia kwenye comment pale ni juu ya huyu jamaa. Kuna wengine wanakuambia bwana, jamaa ni wa kawaida sana, wala haeleweki, ana mbele ana nyuma. Mimi bwana leo nimejiridhisha, nimekutana naye live, yani tit for tat, na kitu ambacho nimeenjoy, huyu jamaa bwana ni bonge la handsome. Kama hujawahi kumuona live, mimi bwana nimeenjoy leo kumuona, ni bonge la handsome. Si unamuona hapa alivyo.
basi ndugu yangu, tusisifiane sana, wanawake wakaanza kutiririka bure inbox. Sitaki hayo mambo. Kama wataka tuhojiane tuhojiane, sio tusifiane.
Kwa sababu nakwambia hivyo nini, unajua katika page yako ya Instagram kuna komenti nyingi sana za wadada. Kwa hivyo wanaume kule kama wana clash, huyu jamaa nani bwana, mbona anazungumza hivi na hivi na hivi na hivi. Ili wewe unalichukuliaje juu ya muonekano wako na watu unavyokuwa unawatetemesha?
Hiyo ni ujuhudi tu, unaweza ukafanya kitu ukawa umewalenga sana watu, umeona? Kwa mfano kama mimi clip zangu nyingi sana unakuta na mind sana mdada. Umeona? Kwa hiyo wadada unakuta lazima wawe wengi. Sijatokea clip nyingi sana kummind mwanaume, nyingi na mind mdada. Kwa hiyo ni hivyo.
Kwa hivyo wale wadada ambao wanaonyesha kukumind wewe unaachana nao, lakini wale ambao wameingia na kuelewa mziki wa Nimekumind fresh kabisa.
Hamna bwana, mimi bado sijakuwa mwanaume wa hivyo.
Lakini hao sasa wanaokumind wengi wanazungumzia kuhusu nguo, yani nguo mpaka inaita, nguo inasema harufu ya pepo ile na harufu ya moto zinachanganyika. Hapo unazungumziaje?
Sikiliza basi, kama umekuja masuala ya kunioji, nioji masuala ya sanaa basi. So inguo achana nayo. Sawa?
Lakini ni moja ya sehemu ya sanaa pia.
Mmoja alisema sanaa ni kwamba nikivaa wewe inakukera au?
Hainikeri,
Sasa kama ukera lazima uzungumzie.
nazungumzia
Nimekumaini sana masuala ya kuzungumzia nguo yangu sana. Kama unaweza kuongea uondoke hapa.
mimi nazungumzia hivyo lakini kwa ajili yetu, lakini ndugu yangu
Kwa ajili yenu nguo ina kwa ajili yako wewe.
mimi nipo kwa ajili ya wale
Ondoka, ondoka, ondoka. Nimekumaini sana namna wewe.
mai umeenjoy kimoja ya kinogesho ambacho Mr. Nimekumind tumefanya naye hapa. Imekuwa kama ni surprise kwako kujua ni jamaa wa aina gani. Najua kuna watu ambao wanamfahamu juu ya sanaa yake, lakini pia vile vile tumemjua ghafla sana na tumemjua baada ya kuleta style yake ya Nimekumind. Tunataka tujue siri iliyokuwepo ndani, tunataka tujue mengi zaidi kuhusu yeye, tunataka tujue ni mtu wa design gani akiwa nje ya sanaa na akiwa ndani ya sanaa.
Bwana, mimi kwa jina halali naitwa Ali Muhidini Ali, ni mtu wa Tanga. Tanga kuna wilaya moja, wilaya Kongwe inaitwa Pangani. Ni mtu wa huko. Sema ni Mpemba, lakini Upemba wangu mimi sio ule Upemba wenyewe wa hivyo wa Kimbea tu. Mimi baba Mpemba ambaye amekuja amezaliwa huku huku, hajaenda huko. Mamangu Mzigua. Kwa hiyo naingia Ziguani, naingia Pemba hivyo yani.
Kwa lafudhi yako imekuwa si ngeni sana watu kuakisi hivyo kwamba wewe ni miongoni mwa watu ambao wanatokea huko sehemu za pwani. Kwa hivyo wewe uhalisia wako ni watu hao wawili, Mzigua na watu wa Pemba, lakini haujawahi kuishi Zanzibar, hujawahi kuishi Pemba.
Sio dakta, sijawahi kuishi Zanzibar wala Pemba wala huko Zigua sijawahi kwenda.
Hujawahi kwa hivyo uhalisia wa Wakojani unaweza kuucheza au unaufahamu?
Mimi naweza kucheza na naufahamu. Naweza kucheza na naufahamu kwa sababu lafuzi yenyewe ilivyo inakuja Huko, sababu nimeishi maeneo ya pwani kama Pangani, ila lafuzi sio ya Tanga wala sio ya Pemba.
Unaufahamu.
Ni lafuzi ya kati, kwa sababu Pangani kuna lafuzi hizi.
Okay, sawa. Kuna mengi sana ambayo sasa hivi wadau na mashabiki wakubwa wa Mr. Nimekumind wanatamani kufahamu Nimekumind ilikuwaje? Yaani ili jina la Nimekumind lilipatikana vipi? Sababu watu wengi wanatamani kujua.
Bwana, kwanza ili jina la Nimekumind ni episode zangu tu ambazo natoa, lakini huaga sijiti Nimekumind. Mimi najiita Kantoroke.
Unaitwa Kantoroke.
Jina langu la sanaa lenyewe ni Kantoroke, ila Nimekumind imekaa tu baada, yani kwa sababu ilianza Kantoroke, Nimekumind kaingia kati kwa episode, ndio maana inakuwa hivyo.
Na sababu kubwa ya idea nini, ni idea gani ambayo ilikufika ukasema nadhani nikisema Nimekumind au nikisema Kantoroke mimi kwenye hili tobo la game hili bana itakuwa ni rahisi sana mimi kufika mjini?
Bibi yangu, unajua kuishi na bibi bwana kuna raha. Kuishi na bibi au babu kuna raha zake fulani hivi. Umeona? Kuna raha zake fulani. Bibi yangu mimi ndo alofanya nikapata jina la Kantoroke, na bibi yangu ndo alofanya mimi nikapata jina la Nimekumind. Yeah, in short tu ni kwamba mimi jina la Kantoroke limekuja, nilikuwa mtoro sana shule. Umeona, kwa spendi shule maisha fulani ya uchokoraa enzi hizo. Kwa hiyo kwa bibi anapata tabu sana kutupeleka shule.
Okay.
Kwa hiyo kipindi hicho ilikuwa tunamsumbua bibi mpaka akaniita, we mtoro, Kantoroke. Akiniita ni hivyo, si unajua utani wa mabibi wale.
Ndio.
Na hii Nimekumind ilikuwa nimekaa sehemu moja hivi, nimetulia zangu katika kwa mashikaji hivi, bibi akaja kwa nyuma. Kuja hivi, unajua ile kufumbana macho hivi. Akaja bibi akanifumba macho pap. Kwa hiyo mimi kunifumba macho ile alinifumba kizee, unajua wazee hawana nguvu, kwa hiyo aliniegemea hivi. Mimi sikujua kama ni yeye. Nikageuka hivi, nikatoa hivi, nikataka kumpiga bonge ya ngumi. Bonge ya ngumi. Kwa hiyo bwana bibi akataka kusema da, wataka kuniua, washikaji nao wakashika kichwa hivi. Sasa kwenda nyumbani bwana, bibi kila ninachomnanino anachonituma ananisema, mpumbavu mkubwa wewe, yani wewe unataka unipige ngumi wengeniua. Akinituma kikombe anakusema kwanza mjinga mkubwa wewe, yani wengeniua kikombe ingekutuma nani? Lakini tukiwa tunakula ugali, haya ugali ingekupikia nani? Nimekumind sana mambo. Umeona, kwa ina maana hiyo ni, lakini ni zamani, sema nikawa nimepuuzia, nikakuta tu imekuja tu katika uasili, yani ndio hivyo tu urizikaji wa mzee, sijui bibi yangu ameendelezea sana kiasi kwamba mpaka tu nikakuta kwenye sanaa pia yani hiyo alisia hiyo ya kuigiza hivyo imekuja.
Kuna wengi sana wanajiuliza hivi hii sauti ambayo unakuwa unaichange na kuirudisha ndio sauti yako ya kweli au inakuwa vipi?
Hamna, mimi nina sauti nzuri tu kama hii ambayo naongelea, ila ile sauti waga naiweka tu kwa sababu ni sauti ya kuigizia.
Unaweza watu ku practice kuonyesha kwamba nikiwa hivi nafanya hivi na nikiwa hivi nafanya hivi pia.
Kwa ni kwamba mpaka unikere.
Wabadilisha sauti.
Mpaka unikere, ukinikera nakubadilishia.
Hata kama mtu hajakukera bwana, ile action hapo hapo umeua.
Basi wewe naye vipi mpaka tuulizane ulizane mara mbili mbili maswali kama haya? Si aishe tu hapo hapo au yani hivyo.
Okay, mimi nimefurahi, lakini pia vile vile kwa nini haujawahi kufikiria kufanya dubbing?
Dubbing ndo nini?
Dubbing ni uingizaji wa sauti kwa tamthilia, movie. Kuna watu wanafanya kama vile labda Azam TV na Star Times na sehemu nyingine ambapo wanaingiza sauti, maybe katuni unaingiza sauti yake.
Nimewahi kufikiria siku moja na napenda, ila huwa napenda sana mimi kupewa dubbing ya mtu ambaye amekasirika. Kwa sababu mimi hii sauti ambayo natumia nilitoa kwa Amrish Puri. Amrish Puri au Shirkani. Kitu fulani kama ukiona naongea kama kuna kitu fulani kinaguruma, ni umwa. Bojankar umwa ni kwenye. Kwa hiyo dubbing ya mimi ambayo napenda sana ni ya mtu ambaye amekasirika, mtu ambaye mwenye sauti fulani baya baya hivi. Nadhani ndio inapokaa. Kwa hiyo nimefikiria hiyo kitu, nimefikiria na kama mtu akitokea akitaka nimfanyie, tunaelewana, namfanyia. Au naambiaje ndugu yangu?
Kweli unapata tabu gani haswa unavyokuwa unatoa idea moja kutafuta idea nyingine? Tumeona idea ya Nimekumind sasa hivi inachanja mbuga. Watu wengi wanazungumza, dakika mbili tatu utasikia Nimekumind. Kuna wasanii wengi sana zamani washafanya hivyo, wakina Joti, wakina tunaona wakina Kazoa wenzako wanafanya, wanakuwa na vitu vya kwao vya tofauti, maybe lafudhi, maybe aina ya style. Unapata ugumu gani hasa unapokuwa unatengeneza idea mpya?
Ugumu upo kwa sababu unakuta vitu vingi vimefanywa. Kwa hiyo unapotengeneza idea Watakiwa utulize kichwa kidogo, ufanye hata kama ukifanya kimeru kama kile kile, lakini ukiongeza ubunifu uongeze zaidi au upunguze au ufanye cha tofauti kabisa. Kwa hapo ndo challenge lazima iwepo. Ukuta mtu unakaa usiku kucha, mimi nishai kukaa kabisa, nimeshai kulala nikaota idea. Yaani nimeiota. So kama nimekaa nimefikiria nimeiota, nikainuka usingizini huku nimelala hivi, nikachukua daftari nikaiandika huku nimelala, nikalala kwa sababu nimeona hii kitu ambacho nimeota ni kitu ambacho hakuna aliyefanya. Kama hii nimeakanyaga. Kuna idea ambayo nimekuja nayo nimeakanyaga. Hii idea niliiota. Ni kwamba unafanya kitu kinabuma, unafanya kitu na unataka kufanya ujanja fulani unabuma. Yaani ni hivyo tu, kila kitu wewe ni kubuma buma tu. Leo nilikuta alikufanya za Dude nadhani Dude, yeye Dude yake ilikuwa inatiki tu. Lakini mimi nikaona ngoja nije yangu ibume.
Yaani kile unachokifanya huwa hakikamiliki.
Akikamiliki. Kama nikiwa nataka niibe na mbeba kitu cha kuiba hapo hapo na kinabuma.
Unashindwa. Unakutwa labda.
Nakutwa. Kama ikiwa nataka nifanye kitu fulani cha wizi wizi hivi au ujanja fulani cha karibia kutiki inabuma. Ni hivyo.
Okay, sawa. Mimi nafahamu wasanii wa kuigiza haswa katika kipengele chenu cha uchekeshaji wako wengi sasa hivi, na kuna wengine ambao wanaigiza sekunde kadhaa, mwingine anaigiza dakika, mwingine anaigiza lisali. Utofauti unapatikana mkubwa tu. Unahisi nyinyi ambao mnaigiza katika mitandao ya kijamii na wale wenzenu ambao wanaigiza tuseme movie nzima, utofauti wenu ni kweli upo kati yenu nyinyi na wale katika mafikirio, au naamini kwamba viwango vinaweza vikawa sawa tu, ila nyinyi hamjapendelea sana kufanya maigizo ya muda mrefu?
Viwango ni sawa, sema tu mtu kutokana na mwenyewe ulipojikita. Sawa. Kwa mfano kama wewe unabeba kidogo kidogo cha maji na mwenzako amebeba ndoo kubwa, ndio tunakuja hivyo. Kwani yote simebeba maji?
Lakini uzito unatofautiana,
Uzito unatofautiana. Kwa hiyo mimi kama nikibeba kidogo kidogo, kama ukinipa ndoo kubwa sitoibeba.
inategemeana na mafikirio pia, kwa sababu tunazungumzia kule sasa, mwenzako anaigiza lisali, anatengeneza attention mwanzo mwisho, mtu kucheka, wewe unachekesha na dakika 2-3. Maana yake tukizungumzia uchekeshi ndani ya lisali zima, inabidi utengeneze package kubwa ya kufanya mtu aelewe nini ambacho anakifanya.
Amna, ni prefer tu ya mtu sasa, lakini ni kama mtu ukiamua kufanya kitu chenye muda mrefu unafanya. Kwa sababu tayari ukiwa mchekeshaji tayari ukiwa fact yako, life yako ni hivyo. Yaani maigizo yako ni hivyo, wewe ni mchekeshaji. Kwa hiyo ni kwamba hata ukiwekwa uwekwe masaa 5 ukiambia chekesha fresh unakuwa unachekesha.
Dhana ya kuvaa nguo moja kwa watu ambao wanafuatilia inatengeneza attention gani kwa mtu mwingine? Tunarudi kule nyuma ambapo pembe mpaka mkute na ameshika gongo lake, yani inatengeneza kitu gani? Sababu kuna wengine labda hawafahamu.
Hii kwanza inatengeneza concentrate ya mtu ya mtu, yani shabiki ambaye ana kuna nili, kwa sababu unajua sasa hivi wengi wanafanya sanaa. Wengi sana wanafanya sanaa na kila mtu anataka kutoboa kwa njia yake, umeona? Kwa hiyo ina maana ili angalau upate ile watu wakuzoee mapema, umeona? Lazima uwe na kitu cha tofauti kidogo. Kama mimi kwa mfano wamenizoea na nguo hii. Umeona? Walinizoea na nguo hii na yale manywele makubwa hivi. Kwa na manywele makubwa. Kimeanza nimekumind. Kwa hiyo nilitumia nikaona hapa sasa napunguza kimoja kimoja kwa sababu nina vingi vya ambazo wamenizoea kwenye nguo, wamenizoea na nywele. Unaona nywele nimetoa? Kwa sababu nguo ipo. Kwa hiyo sasa hii nguo ndo ambayo inanitambulisha kwa haraka zaidi kuliko nikiwa kama hivi hivi. Kwa sababu mimi nikivua hii, kama unaona hii, nikivaa hii, tukitembea hapa njia nzima nimekumindia hivyo. Lakini nikivua hii pap, nikivaa nguo ya kawaida, basi utakuta yani mweza mkapita sehemu nyingi ukaitwa mara moja moja. Kwa
Mpaka mtu manake akuwe amekunakiri zaidi.
hiyo ndo maana ya kuvaa nguo moja, ili mtu akunakili mapema, yani ni hivyo yani. Akiangalia tu clip hata kama kwa mbali kule, ile nguo yani nimekumind, anasogea anajua kama ni clip nimekumind kwenye video, ni hivyo.
Okay, sawa. Umoja wako na waigizaji wenzako ambao wanaigiza uchekeshaji umekaa vipi? Yaani wanakusupport vile ambavyo unahitaji, au unapata kazi kubwa sana mpaka kufikia yale malengo ambayo unahitaji katika kila clip?
Tunasapotiana baadhi ya watu, ila kwa mtu ambaye ananisupport sana na ambaye amenionyesha mimi kwa watu, kwa sababu nilikuwa kipaji kipo lakini sijulikani. Kwa mtu ambaye amenionyesha mimi kwa watu kwa jamani, hii ni Almas, ni Anko Zumo.
Anko Zumo. Kusema kweli Anko Zumo namshukuru sana. Yule ni brother yangu ambaye sitoacha hata kama nije kuwa vipi mimi kusema kweli, au hata kama aje nifanyia roho mbaya gani, lakini yupo hapa, namkubali sana na namshukuru sana kwa sababu amenifanyia kitu kikubwa sana. Kitu kikubwa sana kwa sababu mimi nilikuwa bado sijajua kujitengeneza nikae vipi. Nimefanya klipu nyingi sana. Mimi nimeanza sanaa hii 2017. Hii sanaa hivi kuchekesha chekesha 2017. Kwa hiyo hii 2021 hii na 20 mwishoni ndo kidogo baada ya kukutana na Anko Zumo ndo kuna mawazo fulani ambayo alikuwa ananipa, fanya hivi, fanya hivi. Nikawa nafuatilia mawazo na nikifanya kidogo anani boost, ananionyesha kwa watu kwa sababu ya account yake ni kubwa. Mpaka nashukuru Mungu nikafika sehemu nikajikita, kama nikaweza kujikita kwa sababu kwa siwezi kujikita mwenyewe kwa sababu ilikuwa sina ile sehemu ya kuvutwa hata mkono, ni hivyo.
Sawa.
Anko Zumo.
2017 ndio mwaka ambao ulianza rasmi kuigiza masuala ya uchekeshaji. Kila mtu huwa anaingia kwenye tasnia kutokana na kuna mtu anamvutia. Wewe nani alikuvutia na ni kitu gani kilikuvutia pia? Kuna
Bwana alionivutia ni huyo Anko Zumo, kwa sababu mimi kipindi kile 2017 naanza sanaa, yeye ndo nilianza kumuona yuko na mwanae yule dogo yule nani ya Mai, mjomba Mai, mjomba wangu. Mwana ndo nilianza kumuona yeye. Kwa hiyo sasa kipindi kile mwanae Mai na mwanangu na mimi ujue yuko kama umri wa Mai. Kwa hiyo kuona vile na mimi nikatamani mwanangu awe kama Mai, na yani niwe na kwenye familia ile kama Anko Zumo mke wangu, na clip ambazo nishawahi kuigiza na mke wangu mwaka huu kipindi niko na mke. Kwa hiyo nikatamani yani familia yangu iwe kama ya Anko Zumo. Kwa hiyo mtu ambaye alinifanya mpaka nikawa hivyo ni Anko Zumo. Yani vyote ni Anko Zumo.
Anko Zumo anakusikia sasa hivi, unamwambia nini kuhusu support yake, iwe ndogo iwe kubwa, katika masuala haya ya kuchekesha?
Ya maana kitu ambacho namwambia bro wangu, tuko pamoja, sitoacha kumappreciate na namkubali sana. Namkubali sana na nampenda. So yeye tunawapenda, yani ile familia pale naipenda kwa sababu ilinipokea vizuri. Na ndio ambayo imenileta mjini. Kwa hiyo azie kaka kama kaka, kwa mimi kwa sababu naita kaka, yule dada, yule mjomba, ni hivyo nafanya hivyo.
Tuzungumze sasa, ushaingia kwenye game, watu wanakusikiliza, watu wanakutazama, watu wanatumia kwenye TikTok, nimekumaindi, wanafanya wengine kabisa ili mradi nao mjini waweze kutengeneza attention. Unajua zile, unajisikiaje unavyoona nimekumaindi inazidi kuvuka boda, watu wanaitumia sana TikTok?
Ni swala zuri, sio baya. Unajua ukifanya kitu alafu watu wakawa wanakiiga, ujue ni swala zuri, kwa sababu ingekuwa ni swala baya lisingeigwa. Kwa hiyo ukiona hivyo ni swala zuri alafu limepita kwa watu, yani kimepenya, kama ni kitu kimepenya. Umeona ndugu yangu? Kwa hiyo sijisikii vibaya, nashukuru Mungu kwa nilipofikia, nashukuru Mungu kikweli. Watu wazidi tu kunisapoti na mengine yanakuja mengi, mengine yanakuja mengi. Mimi nina daftari la hivi lina maidia ama season ambayo nimeandaa kipindi hicho, lakini kwa hiyo mimi sasa hivi natoa tu kwenye daftari hapa, leo nitengeneze ipi hapa ipi, ni hivyo. Kwa hiyo mazuri yanakuja, wataiga vingi, tukiachana nimekumaindi.
Ukiacha uchekeshaji, ni sehemu gani nyingine ambayo unafiti kwenye hizi issue za talent?
Bwana, sehemu ambayo nafiti mimi cha kwanza bwana, mimi ni mwalimu wa kuogelea, mwalimu wa uogeleaji. Ni mwalimu mzuri sana. Yaani naweza nikasema Ida, sijui nani ambaye atakuja atashindana na mimi kwa kuogelea. Na tena natamani sana kama kuna mtu ambaye anasema bwana nataka mtu nishindane naye kuogelea, aje nishindane naye kuogelea Ida hii. Mimi ni mwalimu wa uogeleaji, lakini uogeleaji wangu mimi ni ule sijazoea, sijawahi kuogelea kwenye swimming pool. Mimi naogeleaga kwenye mito hii, mito navuka mto ambao na mita fulani, mita kama 300, 100 ngapi, navuka ule mto maji. Ni hivyo, yani ni kwamba ni muogeleaji mzuri sana. Hiyo
Baharini unapachua maji.
kote humo kote nishawahi kudondoka na jahazi kwenye maji huko nikajiokoa. Yani ni muogeleaji mzuri, nashukuru Mungu, hiyo talent ya kuogelea ni ipo hapa. Ipo hapa, ni muogeleaji mzuri sana. Sijisifii, lakini ni hivyo. Umeona?
Sasa hii ni fursa, kwa sababu Tanzania pia tuna Royal Tour, kuna sehemu tofauti tofauti ambazo tunaziingia. Inaweza ikatokea movie ambayo tunamhitaji muogeleaji ambaye anaweza kwenda umbali mrefu sana, tukamwacha huko.
Baada ya kipindi fulani akarejea mwenyewe, sisi tukarudi na boti yetu. Inakuwaje ndugu tukikuacha Zanzibar na sehemu tunaokuacha hamna kitu chochote, urudi peke yako? So upande boti bwana, afu ufike sehemu ujiingize, ndio unajitokea pale feri, tutakukimbiza bwana. Inakuwaje hapo?
Mimi hiyo kitu kwangu mbona rahisi sana. Rahisi sana. Sababu ujue unapokuwa kwenye maji haushikwi na njaa, unajua hilo? Kwa hiyo mtu ambaye anaweza anajua kusurvive kwenye maji kwa muda mrefu anaweza akafa. Kama mimi naweza nika handle hiyo kitu, ni jambo rahisi sana. Zanzibar mbona karibu? Zanzibar karibu sana. Kuna watu wametoka mbali sana huko kwa yani ukiwa na nia, yani kitu ni nia. Nia yangu mimi nifike sehemu fulani, nia thabiti, iko kitu kinawezekana. Kama mkinifanyia hivyo, bora muandae mpunga mzuri tu, nafanya hilo kitu. Ni mambo marahisi. Hata nikifa, kwani kwa sababu muogeleaji anakufaga naye. So
Tumalize na kila msanii, kila mdau, kila siku ambao zinazidi kwenda kuna mabadiliko. Tuzungumzie kwenu nyinyi ambao mnachekesha. Tunatumaini kila siku kuna watu ambao wanafanya vizuri katika umoja wenu wa wachekeshaji. Kuna majina matatu ambayo hapa nakupa kama changamoto au imekuwa kama chachu kidogo, wewe uweze kutubainishia unahisi nani sasa hivi anafanya vizuri katika watatu hawa. Umewekewa mbele Jomondi, umewekewa mbele Uswege, lakini pia vile vile umewekewa Jack ambaye sasa hivi ana style yake mpya ambayo anajiita Spiderman. Wengine wamempachika kabisa ni Spiderman wa Buza. Wewe hapa katika hawa watu watatu, Uswege, Jomondi, ukimtia na Jack, ni nani ambaye unaweza kumpa nafasi kwamba huyu jamaa sasa hivi naona ni the best, ukijitoa wewe mwenyewe katika hawa watatu?
Jaymondi.
Jomondi.
Jaymondi kwa sababu Jaymondi pia nishaikuwa moja ya shabiki yake kipindi hicho. Kwa hiyo Jaymondi kiufupi ni Jaymondi, wala nisiongelee sana, ila ni Jaymondi ndo ambaye nadhani yuko hivyo.
Unahisi ni nini ambacho kinamfanya Jomondi kukaa kwenye ile status yake kila siku?
Jaymondi ni mtu ambaye vile kujitoa kwake, kwa sababu ukiwa unajitoa sana Jaymondi alafu sio mtu ambaye tunasema hawezi kutoa uhusika wake kwa kutafuta uhusika. Namaanisha ni kwamba anaweza akacheza kama mwanamke lakini akawa kama mwanaume vile vile. Kaigiza tu kwa yeye mwanaume vile vile basi, lakini kijikanga tu kinini tu kavaa basi, basi ni hivyo. So kujifanya mwanamke sijui ile waga mimi sipendagi sana. Kwa hiyo Jaymondi mimi kwa kitu kilinipendeza kwake, nikaona anacheza sehemu ya mwanamke lakini ni mwanaume vile, anaonekana yule mwanaume. Umeona, na anaipatia. Sawa, na anaipatia kweli vizuri. Na sehemu nyingine ambayo ni nzuri kwake Jaymondi ni kwamba anaweza kujituma akiwa yuko peke yake tangu muda huo namuona. Tangu muda huo namuona, yani yeye kama yeye tu yupo amestand yani. Ni hivyo.
Okay, sawa. Mimi naitwa Chiwaga na nafurahia zaidi uwepo wako kila muda na kila saa. Nipitie pale kwenye Instagram yangu natambulika kama CWGTZ. Instagram natambulika hivyo, Facebook natambulika kama CWG Chiwaga. Inakuwa ni easy kufahamu. Anaitwa Mr. Kantoroke, maarufu pia kama Nimekumaindi. Ni furaha iliyoje tumefanya naye moja ya interview nzuri zaidi. Mimi nakukumbusha tu kama haujaitazama hii, ingia kwenye YouTube channel yetu inafahamika kama Gen X Online TV. Ni easy zaidi kufahamu, lakini pia vile vile ni easy zaidi kujua. Ni follow mimi, nitakufollow back kwenye Instagram yangu, na nafurahia zaidi uwepo wako. Ongeza subscriber pale ili mradi tuwe watu wengi zaidi. Lakini pia vile vile kwa Mr. Kantoroke YouTube yake pale pia endelea kumsubscribe pale, ukimfuata naye pia atakupa habari nzuri na matukio mazuri ambayo anakuwa anayafanya kila clip mpya inavyokuwa inakuja. Ebana, ciao.